Wanataka kumpigia mpira waone kwamba ile suluhu ya siku zile walibahatisha. Kwa hiyo sisi tunasikitika, ambayo sisi tulimtaka kwenye FA, ambayo tungempata mapema, tumtoboe pua, tumvishe kipini.
Neno moja kwa mfungaji wa goli la pili, Luis Miquissone.
Yule jamaa fundi, lakini sisi hatuna fundi mmoja. Pamoja wenzetu wanamponda na wanaweza kumfananisha na yule mchezaji wao mweupe mrusha ngumi, ngumi zenyewe kama za mtoto mchanga, lakini sisi wanajua kimoyoni kwamba yule mtu ni fundi, fundi kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaambia wana Simba, Mnyakyusa kasema tubuke bukile ndaga, wana Simba wote njoeni tushangilie pamoja. Asante.
Ndio. Nahodha leo amekuja baada ya kuwa majeruhi na amefunga goli. Unadhani John Bocco atachukua nafasi ya Mugalu katika mashindano ya kimataifa?
Kwa Simba kwenye fuadi zote tatu wote ni wazuri. John Bocco alikuwa majeruhi, lakini kawaida John Bocco alivyo, ndio maana hapa katikati alikuwa anapata namba sana kuliko Kagere. John Bocco yeye anapopata nafasi huaga apoteze. Yaani ukimpa nafasi lazima akuue. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku John Bocco anarudi kwenye kiwango, tutakuwa na mastreka wetu wote watatu watafanya vizuri. Ukisikia striker tofauti na wenzetu kina Sarpong. Sijui mwaka wa mwisho Sarpong kashinda lini, sijui mwaka gani aloshinda. Lakini ukimwangalia Bocco kila siku anaweka rasilimali yake kwenye kibubu, Kagere anaweka, Mugalu usiseme, na wale viungo wetu pia wanaweka kwenye kibubu. Kwa hiyo ina maana tukisema ukubwa wa Simba wanatakiwa waielewe kwamba Simba ikoje.
Ndio.
Simba ni kubwa sana.
Yanga ina wachezaji wengi sana. Unadhani wachezaji wote wa Yanga hamna mtu hata mmoja ambaye anaweza kupata nafasi katika timu ya Simba?
Sidhani, kwa sababu tukimhesabia mchezaji ambaye wanamtegemea, ambaye wanaona kwamba atafaa labda Feitoto na Tuisila Kisinda. Lakini sasa tukija kwenye winga za Simba mbili, Clatous Chama labda tukimweka na Miquissone, Tuisila sijui anacheza wapi. Lakini tukija ndani pale kuna fundi mkata umeme ambayo sisi kawaida huaga tunawapata pale, yuko Tadeo, atacheza wapi sasa? Ambayo hata akiwekwa Muzamiru Fei hawezi kucheza. Kwa hiyo ina maana kwenye ukubwa wa wachezaji mmoja mmoja, Simba ina wachezaji wazuri kuliko Utopolo. Kwa hiyo Utopolo hamna kitu chochote walichonacho, ndio maana hata ushindi wao wanaupata kwa tabu.
Nchimbi haingii kabisa katika kikosi chenu.
Watu wanalalamika, hata timu ya taifa wanafikiria kwamba yule labda ndo anaweza kuwa amekuwa sababu, kwa sababu kukosa kosa magoli tumeshindwa kupata ushindi kule. Kwa hiyo Nchimbi kwenye kikosi chetu mimi sidhani kama anaweza kuingia. Tunaweza tukamaliza msimu yeye asicheze hata mechi moja, labda mechi ya kirafiki akawekwa ajaribu.
Hata saba. Kwaje?
Bana, fresh sana.
Hongera bana leo kwa kupata ushindi.
Nashukuru, nashukuru.
Unadhani Simba leo iliwini sehemu gani?
Mimi nasema Simba kwa ujumla leo ilikuwa iko vizuri sana. Yaani Simba kwa ujumla, yani kwamba kila sekta ilikuwa iko sawa.
Ndio.
Yes.
Hivi hizi burudani ambazo mnapewa na Simba kila siku mnafurahi. Hivi ikitokea mmefungwa kweli mtapokea kweli maumivu ya kipigo?
Mimi naamini sasa hivi mashabiki wa Simba kwamba tunajengwa kuwa wanasoka, unajua. Afu kila mwanasoka lazima ujue hata kama una timu bora kama Bayern Munich. Elewa kwenye soka kinaweza kikatokea kitu chochote. Lakini kwamba lazima uiombee timu yako ifanye vizuri na ikupe matokeo mazuri, ndio furaha ya mshabiki. Lakini ukija kuzungumzia swala la kufungwa inatokea. Dunia mzima kuzungumzia soka hamna klabu isiyofungwa.
Ndio.
Lakini sisi tunaamini kwamba Simba iko bora, na ndio maana hata kama siku ikitokea bahati mbaya tumefungwa, basi kwa huwa tunasamehe na tunakuwa wapole. Tunaamini kwamba ni sehemu ya soka.
Baada ya gemu ya leo Simba watapaa kuelekea Sudani kuwavaa El Merreikh. Unadhani pengo la Aishi Manula, kwa sababu leo tumeona Aishi Manula alitoka hapa ameumia, unalizungumziaje pengo la Manula kama hata kuwepo?
Mimi kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa bora ikiwezekana hadi kufikia siku ya game awe fiti aweze kuitumikia klabu yake, kwa sababu ukizungumzia Manula ni Tanzania wani, ni golikipa bora wa Simba na ni tegemeo kwa taifa kwa ujumla, sio kwa ajili ya Simba tu, kwa sababu ukizungumzia Tanzania wani hata mitandao mikubwa Afrika inamzungumzia Manula performance yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunamkosa, mimi naamini taifa kwamba linakuwa limekosa kitu bora zaidi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki kwa ujumla, kwanza tunamuombea Aishi Manula huko alipo, Mwenyezi Mungu amjalie afya.
Ndio.
Kama injali yake ilikuwa ndogo, basi Mwenyezi Mungu aifanye iwe ndogo zaidi ili aje katika majukumu yake ya kuitumikia Simba.
Wakati Simba inamsajili Beno Kakolanya kwenye ile gemu ya dabi ya Kariakoo, Kakolanya alidaka kweli kweli. Hivi unadhani Kakolanya kwa uhodari wake wa kipindi kile mpaka leo hii atashindwa kuchukua nafasi ya Manula?
Mimi naamini hata Kakolanya bora, ndio maana kila mchezaji unayemwona Simba basi elewa huyo ni bora.
Ndio.
Ila kutokana kwamba chaguo la mwalimu Sababu ukitafuta hata kama ukizungumzia sio Kakolanya, top scorer ni nani? Meddie Kagere. Lakini leo hakucheza na alikuwa benchi.
Mwone Johnson. Johnson, baba yako anakuita uchukue mnono.
Mwalimu mwenyewe ndo anaangalia nani acheze nani asicheze. Kwa kifupi kila mchezaji aliyokuwa Simba ni bora na ndio maana yuko Simba.
Ndio.
Kwa hata ukimzungumzia Beno, ukimzungumzia Ali Salim, hao wote ni magolikipa wetu na ni bora zaidi.
Ndio.
Lakini tukizungumzia ubora, ubora unatofautiana, ndio maana kuna first 11. Kwa hiyo kwamba tunapomkosa huyu, naamini hata yule atakayekuwepo atavaa viatu vyake na ataisaidia timu itafanya vizuri.
Ni kweli Simba timu yote ya Ulaya ikija hapa kwa Mkapa haitatoka?
Kwanza jue sisi, kwanza sisi ni kiboko ya Waarabu. Yaani Waarabu popote kwa walipo sasa hivi wakiambiwa bwana unakwenda Tanzania kukutana na Simba, wanapiga X, wanajua hapa point inaenda kudondosha. Alafu mimi naamini kwa Mkapa kwamba yani hata hao wanaokuja kwanza wanafungwa na historia kwamba hapo tunapokwenda ni machinjioni, hajawahi kutoboa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naamini hata kama atakuja Bayern, kama yeye walichezeana huko na Al Ahly, akija hapa atalala tu afu atashangaa kalala vipi. Simba ni klabu inayozungumziwa na klabu inayotarajiwa kuwa bingwa wa Afrika. Abu Takrazi ndio kabisa.
Luis Jose Miquissone, neno moja kwake.
Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu na nawaombea kwanza viongozi wa Simba, yule bwana hata kama ukibakia mwaka mmoja wampe miaka mitatu. Kwa sababu yule mtu kwanza umri wake mdogo, alafu ukimwangalia umbile lake na mambo anayoyafanya hautarajii. Ndio maana wale Waarabu mpaka wanaondoka siku ile baada ya kufungwa, kwanza kinawauma, tumefungwa na yule mtu, mbona yule mtu haonekani kama mchezaji? Lakini Miquissone sio mtu mzuri, alikuwa anawakusanya wale Waarabu anawagonganisha vichwa, alafu yeye anatembea. Kwa hiyo ukimzungumza Luis Jose Miquissone, mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwanza ampe uhai mrefu, ampe afya bora ili tuzidi kuona mafanikio wana Simba.
Neno moja na la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi naambia wana Simba popote walipo kwamba tujitokezeni tu katika kuisupport timu yetu, maana timu yetu ipo katika ubora kwa sasa hivi. Alafu wajue kabisa sisi ni mabingwa watarajiwa wa klabu bingwa Afrika na ndo mabingwa wa kombe la ligi kuu na mabingwa wa kombe la FA. Kwa sababu hao waliokuwa kileleni waliokuwa wanaomba masweta waletewe, sio wanaona baridi huko juu kileleni. Leo juzi wamepata ushindi wa goli moja hapo uwanja wa Uhuru, lakini wametoka wanalia.
Mbona nyewe mmepata moja?
Kwa maana ile ni ishara kwamba ligi daraja ya pili umepata goli la penalti kwa shida.
Mbona nyewe na nani mmepata goli moja na Al Ahly?
Je, kuja kukutana na timu ya ligi kuu utapata matokeo kweli? Na kama utapata basi itakuwa kwa shida sana. Na ndio maana wao wamecheza na ligi daraja ya pili, matokeo yao kwa shida. Sisi tunacheza na timu ya ligi kuu tunampiga goli tatu na nje ya goli tatu unapigiwa mpira mwingi. Kwa hiyo ina maana kwamba ukizungumzia mashabiki wa Simba kwamba popote walipo sasa hivi tunatembea vifua mbele kwamba sisi ni mabingwa wa kila kombe tunaokuja mbele. Ukiona kombe Simba hajachukua basi hajakuwa serious na.
Kawaida.
Macho yangu hayanidanganyi, yanajua kabisa kuwa wewe ni shabiki wa Yanga tena lialia.
Tena wakufa na kuoza.
Ndio.
Mwanamke wa kujiamini.
Kitu gani ambacho kimekutoa leo nyumbani kuja hapa kwa Mkapa kuangalia mechi ya Simba dhidi ya JKT?
Nilikuwa natoka kwa baba mzazi wa mtoto. Kwa hiyo nikaona mpitie hapa kidogo mwanangu naye ajirelax, maana ana muda mrefu hajaingia ndani huko anazuiwa corona corona. Kwa hiyo ndo nikaona jirani si hayuko uwanjani, sijui angalau niingie tu angalau nikaangalie.
Lakini baada ya game kuisha ulionekana una stress, una hasira baada ya Simba kushinda.
Hapana, sio kweli. Huwezi kumchukia mwenzio akishinda, ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia kati ya ushabiki wa Simba, ikiwa Simba peke yake Yanga kashuka daraja, hakuna mpira tena Tanzania.
Ndio.
Au Simba akashuka daraja Yanga akabaki hamna mpira. Kwa hiyo tunashangaa si mashabiki tunakuwa tunaloza hivi. Kama hivi wenyewe anacheza Simba anaweza akamfunga Yanga, Simba akafungwa na Yanga, lakini unakuta wachezaji wenyewe wanafanya fair play yani. Umeona? Lakini si ushabiki wetu tushauchukulia nini, lakini nawapa tu saluti ndugu zetu wamecheza vizuri, japo bado wana vipolo, lakini mi kidogo nimewaacha, lakini sina uhakika kama nitaendelea mpaka safari ya mwisho.
Nimekukuta ukiongea peke yako kwamba unampenda sana full back.
Hii mwanangu, kikosi kizima cha Simba ni kizuri, lakini kikimkosa Miquissone hamna timu tena, kimkosa Chama. Ila mtu ambaye namkubali Pascal Wawa peke yake, sababu hana itikadi ya kutamba na mpira akiupata, kwa sababu yeye ni beki. Yeye akiupata ukikaa mguuni, yeye twende mbele mkauane. Kwanza kingine nampa sana pole Aishi Salum Manula, golikipa wenu wa Taifa Stars. Japo mimi ni Mtanzania lakini mimi sipo hiyo timu sihusiki, ila nampa tu pole, Mungu alete wepesi, apate ufahamu, kwa sababu hatuwezi kutambua amekutana na majeraha gani, aligongwa sehemu gani mpaka ikafikia stage kama ile. Atakuwa anaikosti timu yake, kwa sababu sasa hivi akiendelea majeruhi, mnamwona Demo Kakolanya sijui anatoka golini anafuata mpira, kweli ataenda kuweza kukamata mpira mbeleni huko?
Bana sister, juzi Yanga ilikuwa inacheza, lakini baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanasema Yanga imecheza mpira mbovu, wanakosa magoli mengi.
Ndio.
Hivi ikitokea nafasi ya wewe kuhamia Simba kweli utahamia?
Hiyo Simba mwanangu ni vigumu. Hiyo hata kwa lazi za wazazi bora anipe lazi, sio niache Yanga. Amini hivyo.
Mpira mbovu.
Ni mbovu ndio, lakini ni vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe japo ameshinda, lakini hata mimi sijalizika na matokeo yao kwa sababu wamepoteza na Mbeya City. Wamekuja wamepoteza na Kagera. Bado hata mimi nilikuwa siko lazi, ilitakiwa pale wampige mtu hata goli 4. Kidogo kama Mama Haruna mimi ningejisikia ngezidi kunenepa zaidi ya hapo.
Okay, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama, kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wanasema msimu huu wao watachukua taji la VPL.
Kwa ujumla waambie tu kwa ufupi mashabiki wenzangu wa Simba wanione mimi kama Mama Haruna Niyonzima.
Wewe shabiki wa Simba kumbe?
Mimi kama Mama Haruna Niyonzima, mwanamke wa kujiamini. Sawa?
Angalia huko.
Waambie kabisa Simba popote walipo, mimi nikiongea kama mimi, kushinda kama hivi wasije wakasema ndio kuchukua ubingwa. Na washajidanganya kama wakikutana Simba na Yanga ndio kuchukua ubingwa, imeisha hiyo. Kwa sababu kila wanavyotusogelea sisi tunasogea, kila wanavyokuja tunahama. Kwa hiyo tu wape salamu, mimi nawapa hongera, wamemfunga JKT, lakini JKT alikuwa ashakubali na matokeo. Kwa hiyo waambie ubingwa wasahau.